Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi tayyibin tahirin, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah na kutaka rehema na amani zimwendee na kumfikia kiongozi wa umma jemedari Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume aliyetimilizwa kuwa ni uongofu kwa walimwengu wote na pia vile vile ndio mwalimu wetu sisi. Alhamdulillah, leo katika ziara zetu za kugawa Qur'ani tuko katika Al-Mumin Primary School. Hapa awali ilikuwa ni secondary, lakini sasa hivi secondary imehamishwa maeneo mengine. Na tulikuwa tumeahidi ya kwamba takriban tutaletea Qur'ani takriban misafu takriban 200. Alhamdulillah, tumeleta baadhi ya misafu kadha wa kadha inshallah, na kwa maana tunahusika ambao kwamba tunao hapa inshallah, ambao kwamba ni wasimamizi wa shule. Al-Mumin ni shule ya Kiislamu ambayo kwamba ina maadili ya Kiislamu. Kwa hivyo mara nyingi katika shule za Kikristo tunaona tunaitishwa Biblia katika shule. Kwa hivyo ikiwa Qur'an itatakikana kwa mwanafunzi, itakuwa rahisi mwanafunzi kupata Qur'an inshallah, ambapo kwamba itakuwa ni mwongozo kwake inshallah. Kwa hivyo kwa ajili tuko na baadhi ya wasimamizi wa shule inshallah, nampa mmoja atufahamishe majina yake na pia vile vile aweze kutoa shukrani zake inshallah. Karibu Sheikh.
Shukran, barakallahu fikum ustaz. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tunashukuru kabisa Mola wetu ambaye kwamba ametufikisha katika hii hali ya kusaidiana na kutoa sadaka. Alhamdulillah, tunashukuru sana, tumeupokea kabisa. Ni idadi ndo kabisa sijaelewa, lakini ni box karibu tano. Box tano, moja ni encyclopedia na nyingine ni Hafidhul Quran. Tumepokea encyclopedia, tunashukuru sana, shukran, barakallahu fikum. Kama manager katika hizi shule, shule zote ni tatu, na alhamdulillah tuko na kiwango kubwa ya wanafunzi ambao kwamba wako under sponsorship, privately sponsored by the owner, the director wa shule. Tunajaribu kuweza kusaidia wengi, lakini tunashindwa kwa ajili ya finances. Wote ambao wataungana na sisi tuko tayari tusaidiane na wao inshallah. Barakallahu fikum. Tumepokea mushaf wa leo, shukran, barakallahu fikum.
Naam. Mimi nikushukuru tu, sina mengi ya kusema, nishasemewa na ndugu yangu Ahmed. Alhamdulillah, tunamkaribisha ndugu yangu Abubakar, tafadhali karibu sana, na tunashukuru kwa hii msaada tumepokea kutoka kwako, na wenye wametoa hii msaada tunawashukuru sana, tunawashukuru sana.
Fikum, barakallahu fikum. Thank you very much.
Allah aongezee kwa kila namna.
Asante sana.
Amin.
Jazakallahu khairan.
Inshallah.
Basi alhamdulillah kwa ufuatiliaji wa Koech Abubakar Dawa katika YouTube yetu inshallah, ama Abubakar TV inshallah. Kama mnavyoona kazi ndio hii tunaifanya, angalau tuhakikishe Qur'ani imemfikia kila mtoto ambaye kwamba yuko katika madarisi za Kiislamu inshallah. Na tunaahidi kama haitakuwa imetosha pia vile vile misafu hizi katika shule, basi tuna hiari ya wao kutuitisha tena kuweza kuongeza misafu hizi inshallah, waweze kupata misafu. Ukiangalia shule ndio hiyo ndugu zangu Waislamu, mnaonyeshwa hapo kwenye nini, na tuna msikiti wetu ambao kwamba uko ndani ya shule inshallah. Kwa hivyo tumetoa ahadi ya kwamba Qur'an bado zipo, na kwa maana zipo ziwe ni faida kwa wanafunzi wetu ambao kwamba wako maeneo haya inshallah biidhnillah karim. Kwa hivyo alhamdulillah, katika hali kama hii tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana kupata shule ya Kiislamu ni vigumu sana kutoka katika Rift Valley, katika bonde la Ufa Rift Valley. Sasa hivi tulikuwa na ile moja pale kuna ile
Sobea.
pale Rahma,
Rahma Darul Ilm.
tulikuwa Darul Ilmi, lakini sasa hivi alhamdulillah shule za Kiislamu zinazidi kuongezeka.
Hizi ziko tatu, kuna Mumtaz Girls, shule ni tatu. Kuna Mumtaz Girls, kuna Al-Mu'min, kuna Zobea Center, na sasa hii ndio tunaanzisha huu mwaka inshallah. Tunashukuru sana inshallah, yani ukitembea kule pia tunashukuru zaidi.
Inshallah inshallah. Basi inshallah kama mlivyosikia inshallah shule ziko za kutosha inshallah, na Mungu mwelekezi wangu inshallah elekeze upande hii sehemu inshallah, ili tuweze kuaga watazamaji wetu kwa siku ya leo. Kwa wewe unaitazama na kuangalia na kutizama ni kwamba juhudi.
Sawa sawa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi tayyibin tahirin, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah na kutaka rehema na amani zimwendee na kumfikia kiongozi wa umma jemedari Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume aliyetimilizwa kuwa ni uongofu kwa walimwengu wote na pia vile vile ndio mwalimu wetu sisi. Alhamdulillah, leo katika ziara zetu za kugawa Qur'ani tuko katika Al-Mumin Primary School. Hapa awali ilikuwa ni Ni sekondari, lakini sasa hivi sekondari imehamishwa maeneo mengine. Na tulikuwa tumeahidi ya kwamba takriban tutaletea Qur'ani takriban misafu takriban 200. Alhamdulillah tumeleta baadhi ya misafu kadha wa kadha inshallah, na kwa maana tunawahusika ambao kwamba tunao hapa inshallah, ambao kwamba ni wasimamizi wa shule Al-Mu'min. Ni shule ya Kiislamu ambayo kwamba ina maadili ya Kiislamu. Kwa hivyo mara nyingi katika shule za Kikristo tunaona tunaitishwa Biblia katika shule. Kwa hivyo ikiwa Qur'an itatakikana kwa mwanafunzi, itakuwa rahisi mwanafunzi kupata Qur'an inshallah, ambapo kwamba itakuwa ni mwongozo kwake inshallah. Kwa hivyo kwa ajili tuko na baadhi ya wasimamizi wa shule inshallah, nampa mmoja atufahamishe majina yake na pia vile vile aweze kutoa shukrani zake inshallah. Karibu Sheikh.
Shukran, barakallahu fikum ustaz. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tunashukuru kabisa Mola wetu ambaye kwamba ametufikisha katika hii hali ya kusaidiana na kutoa sadaka. Alhamdulillah, tunashukuru sana, tumeupokea kabisa. Ni idadi ndo kabisa sijaelewa, lakini ni box karibu tano. Box tano, moja ni encyclopedia na nyingine ni Hafidhul Quran. Tumepokea encyclopedia, tunashukuru sana, shukran, barakallahu fikum. Kama manager katika hizi shule, shule zote ni tatu, na alhamdulillah tuko na idadi kubwa ya wanafunzi ambao kwamba wako under sponsorship, privately sponsored by the owner, the director wa shule. Tunajaribu kuweza kusaidia wengi, lakini tunashindwa kwa ajili ya finances. Wote ambao wataungana na sisi tuko tayari tusaidiane na wao inshallah. Barakallahu fikum. Tumepokea mushaf wa leo, shukran, barakallahu fikum.
Naam. Mimi nikushukuru tu, sina mengi ya kusema, nishasemewa na ndugu yangu Ahmed. Alhamdulillah, tunamkaribisha ndugu yangu Abubakar, tafadhali karibu sana, na tunashukuru kwa hii msaada tumepokea kutoka kwako, na wenye wametoa hii msaada tunawashukuru sana, tunawashukuru sana.
Fikum, barakallahu fikum. Thank you very much.
Allah aongezee kwa kila namna.
Asante sana.
Amen.
Jazakallahu khairan.
Inshallah.
Basi alhamdulillah kwa ufuatiliaji wa Kocha Abubakar Dawa katika YouTube yetu inshallah, ama Abubakar TV inshallah. Kama mnavyoona kazi ndio hii tunaifanya, angalau tuhakikishe Qur'ani imemfikia kila mtoto ambaye kwamba yuko katika madarisi za Kiislamu inshallah. Na tunaahidi kama haitakuwa imetosha pia vile vile misafu hizi katika shule, basi tuna hiari ya wao kutuitisha tena kuweza kuongeza misafu hizi inshallah, waweze kupata misafu. Ukiangalia shule ndio hiyo ndugu zangu Waislamu, mnaonyeshwa hapo kwenye nini, na tuna msikiti wetu ambao kwamba uko ndani ya shule inshallah. Kwa hivyo tumetoa ahadi ya kwamba Qur'an bado zipo, na kwa maana zipo ziwe ni faida kwa wanafunzi wetu ambao kwamba wako maeneo haya inshallah biidhnillah karim. Kwa hivyo alhamdulillah, katika hali kama hii tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana kupata shule ya Kiislamu ni vigumu sana kuwa katika Rift Valley, katika bonde la Ufa Rift Valley. Sasa hivi tulikuwa na ile moja pale
Sobea.
pale Rahma,
Rahma Darul Ilm.
tulikuwa na Darul Ilmi, lakini sasa hivi alhamdulillah shule za Kiislamu zinazidi kuongezeka.
Hizi ziko tatu, kuna Mumtaz Girls, shule ni tatu. Kuna Mumtaz Girls, kuna Al-Mu'min Center, kuna Sobea Center, na sasa hii ndio tunaanzisha tena huko inshallah. Tunashukuru sana inshallah, yaani mkitembea kule pia mtashukuru zaidi.
Inshallah. Basi inshallah kama mlivyosikia inshallah shule ziko za kutosha inshallah, na Mungu mwelekezi wangu inshallah elekeze upande hii sehemu inshallah, ili tuweze kuaga watazamaji wetu kwa siku ya leo. Kwa wewe unaitazama na kuangalia na kutizama ni kwamba juhudi.